Ninakukaribisha tena katika ibada ya mchana, nikijua Mungu amekupa neema ya kuishi kuanzia asubuhi kwa kibali chake, na yumkini sasa uko katika majukumu ya kazi, mipango mbalimbali uliyojiwekea siku hii ya leo. Lakini tukumbushwe lile neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana siku zote, wala msikate tamaa. Na katika mchana huu ninapokualika rafiki yangu, ni kipindi kiko bize, lakini nikualike usikie ujumbe wa neno la Mungu, alafu baadaye nikuombee ili neema ya Mungu, ili baraka za Bwana ziendelee kukaa juu yako katika jina la Yesu. Na kabla ya kusoma neno, nikukumbusha rafiki yangu mpendwa kwamba unisaidie kumwalika rafiki yako, ndugu na jamaa yako ili aweze kusubscribe YouTube channel yetu ya Madhabahu ya Faraja ili aweze kukutana na ujumbe wa neno la Mungu, lakini aweze kuimarishwa kwa maombi, kwa sababu ni kupitia habari hii njema sisi tutashinda na zaidi ya kushinda. Basi tutanguliwe na neno la Mungu kutoka Zaburi ya 68 mstari wa 19 peke yake. Zaburi ya 68 mstari wa 19. Ninasoma neno hili kwako katika jina la Yesu. Sema amen. Neno la Mungu lasema, na ahimidiwe Bwana, siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Naomba nirudie tena. Na ahimidiwe Bwana, siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Amen. Rafiki yangu mpendwa, huu ni mchana, tena mchana mwema. Neno la Mungu linatuambia na ahimidiwe Bwana, siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Ndugu zangu, maisha yanatupa sababu ya sisi kupambana na mizigo ambayo tunatwishwa kwenye maisha yetu siku baada ya siku. Life is full of challenges and because of that, maisha yanatupa sababu ya sisi kupambana na mizigo. Ipo mizigo ya aina mbalimbali, mizigo ya magonjwa, mizigo ya uchumi mbaya, mizigo ya familia kutokukaa pamoja, hakuna maelewano, mizigo ya watoto kutokukua sawasawa na jinsi ambavyo wazazi wangetamani. Wazazi wengine wanalipa ada lakini watoto hawafanyi vizuri. Tunawekeza huku na kule, lakini tunakutana na watu wengine wana destroy kile ambacho tunawekeza kwa njia ya wao kufanya yaliyo ya kwao na wala sio ya mwekezaji. Ndio kusema kwamba maisha yana changamoto nyingi sana, lakini neno la Mungu linasema na ahimidiwe Bwana, siku kwa siku hutuchukulia mizigo yetu. Na ahimidiwe Bwana, siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Ninakuombea siku hii ya leo kwamba chochote kilicho mbele yako kama mzigo ambacho saa ingine ungetamani huo mzigo uondoke mbele yako, lakini unakuta hauwezekani. Ninaomba huyu mwenye nguvu ambaye ni Mungu akuchukulie mzigo wako. Kuna mwingine ameteseka hapo hospitali ya KCMC, kuna mwingine ameteseka hapo hospitali ya Mawenzi, kuna mwingine ameteseka kwenye hospitali ya Muhimbili hapa, kuna mwingine kwenye hospitali ya Amana, kuna mwingine yuko hapo Temeke, kuna mwingine yuko hapo Sinza Palestina, kuna mwingine yuko kule hospitali mbalimbali, anateswa na mzigo wa ugonjwa ulioko ndani ya mwili wake. Ninamwomba Mungu siku ya leo, huyu Mungu ambaye ana nguvu ya kuchukua mizigo yetu aende achukue na mzigo wako kwa jina la Yesu. Mwingine anateswa na kitu ambacho hakijui, labda mwingine kuna mtu amemchawia tu, Kuna mwingine kajisikia tu vibaya, kamtupia jicho baya, na huyu mtu anateseka leo. Yuko Mungu mbeba mzigo wetu. Ninakutia moyo ndugu yangu, isifike mahali pa kwenda kwa waganga wa kienyeji, wala kutegemea nguvu za ushirikina, wala mapepo, wala majini, lakini yuko Mungu aliyejifunua kwetu kwamba Mungu ambaye ana uwezo wa kutuchukulia mizigo yetu. Yeye Mungu aende akutane na mzigo wa kwako, aende akutane na changamoto yako, aende akutane na hicho kinachokufanya unatoka machozi usiku na mchana, aende akafanye njia mahali pasipo na njia, kwa jina la Yesu. Anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Samahani, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Mungu aende akanyooshe mkono wake akuokoe kwenye chochote ambacho ungetamani aende akakuokoe. Tunaye Mungu mmoja mwenye nguvu peke yake, Mungu asiyefananishwa na miungu wengine wote, hata wangewekwa pamoja. Huyu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo ni Mungu anayetujua vyema, ana uwezo wa kutufuatilia na kutuondoa kwenye maangamizo yetu. Ninamwomba Mungu mchana huu wa leo, unapoenda kwenye lunch, ama wale ambao mnaendelea na majukumu kutokana na shifti za kazi, ama wale ambao mko kwenye ofisi, kazi za kulelea watoto nyumbani, wale wanaofundisha na kuelekeza akili za watu vyuo vikuu, sekondari, primary na hata shule za chekechea. Mungu aende akafanyike msaada, aende akaondoe kila mzigo ulioko hapo mbele yako, hata kama umewekwa mbele yako na wajanja wa dunia hii, waone kwamba unapambana, waone kwamba unalia, waone kwamba una haso, waone kwamba huna furaha. Yuko Mungu muondoa mizigo, ataondoa na mzigo wako kwa jina la Yesu. Haijalishi mzigo wako unaitwa kwa jina la gani, lakini leo ninakuletea ujumbe wa matumaini kwamba yeye huyu Mungu ahimidiwe, kwa kuwa siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Leo ikawe ni siku ya Bwana kuchukua mzigo wako, na kiasi kwamba utakuwa huru tena, kiasi kwamba utatabasamu tena, kiasi kwamba utafurahi tena. Si mpango wa Mungu kwamba uendelee kulia, uteswe na mahusiano, mchumba wako amekuacha, mume wako hajatulia nyumbani, anakutesa, anakunywa pombe, anakuja na tumbo lenye pombe, anamwaga pombe huko nyumbani, harufu kila mahali, anakupiga, watoto hawalali. Akubebee huo mzigo wa kwako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mwema aende akaangalia teso lako na kukusaidia hapo kazini. Huenda hata mahusiano yako vizuri, labda kuna mfanyakazi mwenzako anakutesa kwa umbea, kwa bosi anakusemea maneno magumu, anakuwekea mitego ili ushindwe. Ninakutangazia mchana huu wa leo, yuko Mungu mbeba mizigo, abebe mzigo wa kwako kiasi kwamba usife kwa kuconcentrate na ukapata pressure kwa sababu ya huyo anayekutesha. Aweza kumwondolea pembeni huyo ili wewe uendelee kukaa salama. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Mungu aende akakuokoe. Mungu anyooshe mkono wake na kukusaidia, na atakusaidia na mapema kwa jina la Yesu Kristo. Mchana huu ukawe mwema, mchana wa baraka nyingi, mchana wa kufunguliwa, mchana wa kubebewa mizigo, mchana wa kujibiwa maombi yako, mchana wa kufanya jambo ambalo hata wengine wakisikia watasema afadhali Mungu amekusaidia. Mungu aenda akakutendee. Mungu ni wetu sisi sote, na Mungu atakuangalia kwa jicho la huruma, atakusaidia tena, atakuponya tena, atakuuisha tena, atakupa kicheko tena, atafungua na kuinua biashara yako tena, atakuletea wateja tena, utafurahi tena, na ndoa yako itakaa salama tena, na mikono yako itashika na vitashika. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema mchana huu wa leo. Hizo dili ambazo zimejifunga zikafunguke leo kwa Kwa jina la Yesu. Hiyo biashara unaisubiri ikakamilishwe leo kwa jina la Yesu. Hizo fedha unazosubiri zikaje leo kwa jina la Yesu. Hiyo kazi uliyoomba Mungu akupe kupokea majibu, upokee majibu ya kuitwa kazini kwa jina la Yesu. Na wewe unayefanya mtihani au umeandika thesis yako au una defend masters yako, Mungu aende akakufanyia njia pasipo na njia. Nilijualo ni hili, yuko Mungu mbeba mizigo, yuko Mungu anayejibu maombi, aende akajibu na maombi yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, tena anazo na njia za kukutoa mautini. Wakikuletea mauti kwenye biashara, yuko anaweza kuondoa mauti akakupa mafanikio. Wakikuletea magonjwa, yuko Mungu anaweza kukuponya na ukainuka tena kwa jina la Yesu. Wakitazamia utakufa, hautakufa bali utaishi, nawe utasimulia matendo makuu ya Bwana. Ubarikiwe na Mungu siku ya leo. Mungu akutendee mema, uendelee kufanikiwa sana rafiki yangu, uendelee kutendewa mema rafiki yangu, ung'ae huku mjini, ung'ae popote ulipo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakubariki, ninakufunika kwa damu ya Yesu. Nami ninaombi moja mbele yako kabla ya kuomba. Nenda mshirikishe mwingine habari ya YouTube channel yetu inaitwa Madhabahu ya Faraja. Mwalike yule aweze kusubscribe, aweze kulike, na kama anaweza comment, aniambie kitu chochote, anishauri chochote, nitasikiliza na kufanya kazi hii. Mungu ametupa tuitende, na wewe tutakuona ukikaa salama. Ubarikiwe mno na Bwana, utendewe mno mema na Mungu wetu. Ni wewe baba, ni wewe mama, kijana wako wa kiume na wa kike na mtoto hapo nyumbani, ninawafunika kwa damu ya Yesu, ni pamoja na ofisi ulio nayo. Sema amen na ufunike macho yako. Baba mwema, ninamleta mtoto huyu wa kwako kwenye madhabahu yako. Ninamleta baba huyu, mama huyu, kijana wa kiume na wa kike, popote alipo anapofanya kazi ya Bwana, nyosha mkono wako wa baraka, uondoe mizigo, uondoe fadhaa zilizoko mbele yake kwa jina la Yesu. Mfanikishe Bwana kwa kila anachokitafuta kutoka kwako, kwa sababu neno la Mungu linasema tukutafute maadamu unapatikana. Mungu, ninaomba ukamuonekanie rafiki yangu, ninaomba ukamfanikishe hicho anachokuomba. Machozi yanayolia Mungu ukamfute kwa kumfanyia majibu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ukawe mchana mwema, ukawe mchana wa baraka, ukawe mchana wa kuinuliwa na damu ya Yesu, damu yenye kiasi kikuu ya Bwana kiwezacho kutuokoa na kututenga na mabaya yote, kikanene mema juu yetu, nasi hatutakufa bali tutaishi tupate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Ninajibarikia kwako ya Bwana, ni pamoja na rafiki yangu anayefuatilia akaunti hii ya YouTube Madhabahu ya Faraja, na hata anapomshirikisha mwingine, baraka zako ziandamane nasi. Roho ya mauti isitajwe kwetu, roho ya kurudi nyuma isitajwe kwetu, roho ya mark time isitajwe kwetu, roho ya chuma ulete isitajwe kwetu, roho ya kukosa wateja kwa biashara isitajwe kwetu. Tunajua kabisa sisi tunatetewa nawe, na asante Yesu kwamba kwa kufuka kwako pale msalabani, kwa kufufuka kwako pale kaburini, sisi tunao ushuhuda kwamba tunaye Mungu mfufuka, Yesu mfufuka, aliyesukuma lile jiwe atasukuma kila mawe kwenye maisha yetu ambayo tumewekewa aidha na maadui zetu au na wale wanaotuchekea. Sisi tunafika kule tunakotakiwa kufika kwa sababu Yesu hayuko kaburini na amefufuka. Ukatubariki sana Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sikia kuomba kwangu kwa ajili ya rafiki yetu. Amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili mchana huu wa leo, na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kila utakachokifanya, kila utakachokipanga, kila utakachokigusa kwa mikono yako kibarikiwe, na utainuka na kusonga mbele. Ni wewe na familia yako na mume wako na mke wako na watoto wako, mbarikiwe na Bwana Mungu katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na waliobarikiwa na Bwana waseme amen.